Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kila mtu anahitaji eneo ambalo litakuwa halisi kwenye maisha yake, mahali ambapo nguvu za Mungu zinadhihirika na kuleta majibu kwenye maisha ya watu, mahali ambapo utamsifu na kumwabudu Mungu huku ukiwa na amani na furaha moyoni mwako. Basi jibu ni kipindi hiki cha Gospel Time, ndiyo faraja yako.
Mungu ili aweze kuongeza chochote lazima kuwe na chochote. Maana ukiwa na kidogo una qualify kwa ajili ya multiplication.
Leo ungana na huduma ya Reality of Christ inayoongozwa na mtumishi Sanbela Kiando hapa hapa Star Extension Media Pro. Ungana naye mwanzo mpaka mwisho.
Hakika imekuwa ni furaha tena, tunakutana hapa na tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Sanibela. Karibu sana Sanibela.
Asante sana Jimmy.
Hatari ya mipaka ya kiroho katika maisha yako.
Hatari ya mipaka ya kiroho katika maisha yako. Na tunachokufundisha tunajaribu kuonyesha namna ambavyo unaweza ukawekewa mpaka bila wenyewe kujua.
Yes.
Na ukiangalia hiyo title inazungumzia Samson kumpenda yule binti. Ule upendo wa Samson kwa binti ni upendo ambao Mungu aliuandaa. Yaani kitu ambacho Mungu alikitengeneza.
Mungu alikuwa ashakitengeneza tayari.
Yaani Mungu ndo alimfanya Samson akimwona yule binti achanganyikiwe.
Okay.
Sasa kumbe nyuma ya hii kitu Mungu alikuwa na kusudi. Kwa kusudi la Mungu ilikuwa ni Samson aende akutane na huyu mwanamke, alafu lizaliwa la kuzaliwa ugomvi, uwe kuna ugomvi kati ya Wafilisti na Waisraeli.
Na Israeli.
Sasa ngoja tuone kitu kilichotokea.
Sawa.
Baada ya Samson wanasema kukomaa na wazazi, ikawa hamna namna. Ikabidi sasa wazazi na Samson wafunge safari kuelekea Timna kwenda kumcheki.
Kinanda huyo binti.
Sasa mstari wa 5 unasema, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka hadi Timna. Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, mara mwana simba akamuungurumia. Tarudia tena huo mstari wa 5. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka hadi Timna. Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, mara mwana simba akamungurumia.
Mwana simba.
Mwana simba akamungurumia. Kuna kitu nataka uone hapa Jimmy.
Sawa.
Ukisoma mstari wa 5, angalia tensi zinazotumika.
Ndio. Sawa.
Anasema ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka hadi Timna. Ona, anasema walipofika, hasemi alipofika. Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna. Walipofika, maanake walikuwa pamoja.
Ndio.
Mara mwana simba akamungurumia.
Aka.
Biblia haisemi mwana simba akawaungurumia.
Not wingi.
Sasa sio wingi, anatumia umoja. Lakini shambani anatumia neno wingi.
Wingi.
Walikuwa wengi. Kwa hiyo walikuwa Samson, babake na mamake.
Ndio.
Lakini ajabu, huyu simba hawaungurumii, anamuungurumia, anarudi kwenye umoja. Sasa how could that be possible? Inawezekanaje Samson yuko na mama alafu na baba, alafu simba anamuungurumia Samson, hawaungurumii wale wengi?
Na baba Samson.
Sasa hapo utakuja kugundua pamoja na kwamba walikuwa wote shambani, lakini location aliyokuwepo Samson ilikuwa tofauti na waliokuwepo wazazi.
Sawa, ni sawa.
Umeona?
Ni sawa.
Ndio maana simba alimuona Samson, hakuwaona wale wazazi.
Samson.
Kwa hiyo simba akaja akamuungurumia Samson.
Samson.
Lakini kuna kitu kizuri sana hapa ambacho utaweza kujifunza. Aliyefanywa aende Timna, aliyekuwa analifuata kusudi la Mungu Timna, aliyekuwa ameisikia ile sauti ya Mungu kupitia hisia Timna, alikuwa ni Samson, sio wazazi.
Hawakuwa wazazi. Umeona sasa?
Aliyesikia sauti ya Mungu, aliyekuwa anaenda Timna kutimiza kusudi la Mungu alikuwa Samson. Ndio maana simba hakumuungurumia mama wala baba, kwa sababu simba alikuwa anadili na mtu anayeenda kutimiza kusudi.
Wala baba. Sawa.
Kwa hiyo huyu simba alijipozisha. Kuna vitu vile nataka tuviangalie hapo.
Kitu cha kwanza, kwa nini huyu simba alienda kukaa kwenye ile barabara ya kwenda Timna, sehemu ambayo Samsoni atapita kwenda kumfata mwanamke?
Hilo la kwanza. Atapita mwanamke. Hilo la kwanza.
Kwa nini huyu simba asingekaa Kimara?
Bila bwana.
Kwa nini huyu simba asingekaa Ubungo?
Ndio.
Umeona, huyu simba amekaa kwenye njia ambayo lazima Samsoni apite,
Sehemu the right kwenye position ile anajua huyu jamaa hapa lazima.
lazima apite. Umeona? Kwa hiyo simba alikuwa very strategic. Simba alikuwa na uelewa mkubwa sana kwamba kuna kusudi ambalo Samson analifata, na ili Samson asifikie kwenye hilo kusudi, lazima mimi simba nijue atapita kwenye njia gani. Nikishajua hiyo njia atakayopita, mimi nitaenda kujiposition kwenye hiyo njia, na nikikaa kwenye hiyo njia, Samson hataweza kupita kwenye hiyo njia.
Atakopita.
Ninazungumza leo kwa habari ya Samson na simba, lakini mpenzi mtazamaji, popote ambapo unaniangalia, kuna simba ambao wamekaa kama mipaka kwenye maisha yako, ambao wamekaa kwenye lile eneo ambalo wanahakikisha hausogei wala upiti.
Wala upiti.
Kuna watu ambao wanahitaji signature ya mtu mmoja tu ili aweze kubadilisha maisha yake yote, na huyo mtu aliyewekwa kwenye hicho kiti amekaa kama simba, atafanya kila awezalo ili usiweze kupita kwenye hilo eneo.
Somewhere. Kwisha. Haya. Kabisa, kabisa.
Na hawa watu wa namna hiyo mara nyingi unaweza ukawaangalia ukafikiri ni simba, lakini kiuhalisia sio simba, na nitaenda kuprove kwenye maandiko. Kwa hiyo unaweza ukapambana na mtu ambaye unamuona huyu anakuwekea kiuzibe,
Huyu unaweza kusema ndio simba.
ukimwangalia kabisa unasema huyu ndo kiuzibe cha mimi kufanikiwa. Kwa hiyo na wewe ukatafuta namna ya kupambana naye physically. Na yet huyu mtu sio yeye unayepambana naye. Kuna roho iliyoko nyuma ya huyu mtu. Kama tulivyoongea mwanzoni, ukifeli ukaanza kupambana na huyu mtu, kamwe hauwezi kuvuka.
Yaani ni sawa ukaanza kupambana na kifafa. Kile ulichozungumza wiki iliyopita.
Pita. Umeona? Sasa simba anakuja anakaa katikati ya barabara ya kwenda Timna, lakini sio tu anakaa kwenye barabara. Unajua Jimmy, simba angekuja akakaa akatulia, ingekuwa ina shida. Lakini tatizo, huyu simba alipofika akaanza kuunguruma, manake anaonyesha intention ya kumwataki Samson.
Akaanza kunguruma. Yes.
Manake sio kwamba tu simba amekaa nipite pembe zangu niendelee, lakini huyu simba yuko tayari kwa ajili ya shari, kwamba Samson hapa ama zako ama zangu, yaani whether Samson uwe mshikaki au simba ndo niwe mshikaki.
Yaani iko tayari stand by. Ama zake. Patamu hapo.
Umeona? Kwa hiyo huyu simba alipokuwa amekaa pale, lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha anammaliza Samson.
Samson.
Na nachotaka ufahamu, Samson alikuwa anaenda kulitimiza kusudi. Bana, Mungu anasema wazazi wake hawakujua kwamba yeye ndo ametengeneza kisa, kwamba Mungu ndo katengeneza mazingira ya Samson kwenda Timna. Kazi ya simba ilikuwa ni kuhakikisha Samson haendi Timna, na kama Samson haendi Timna, maanake kusudi la Mungu halitimizwi.
Yes.
Na ukiangalia Samson anapoamua kupambana na anapokutana na yule simba, Samson ameshasikia ndani yake shauku na hamu ya kwenda Timna, na hiyo shauku na hamu imetoka kwa Mungu.
Na Simba.
Kwa maana nyingine, Samson amesikia sauti ya Mungu ya nini anachotakiwa kukifanya. Pamoja na kusikia sauti ya Mungu, lakini haikumfanya simba asikae barabarani.
Umeona sasa? Vita vya Mungu hivyo.
Pamoja na mpenzi mtazamaji, maana unajua kuna watu wengine wanasema mimi nimesikia sauti ya Mungu kabisa, nifungue hii biashara, kwa mimi sitakwama popote, mimi nitatoboa tu. Pamoja na kwamba Samson alisikia sauti ya Mungu kupitia hisia kwamba aende Timna, lakini bado simba alikaa barabarani. Na kuna watu wengine wanafikiri kama ukimsikia Mungu hautakutana na limitation. Samson alisikia sauti kabisa ya Mungu ndani yake na akaanza safari, lakini katikati ya safari yake akakutana na simba.
Ndio maana Jimmy, kuna watumishi wa Mungu wanachanganyikiwa sana.
Okay.
Kweli Mungu amewaita na wana uhakika Mungu amewaita, lakini wanashangaa wanapochukua hatua ya imani kuweza kuanza kufanya ile huduma ambayo Mungu amewaitia, wanashangaa kuna changamoto kubwa zinatokea katikati.
Sawa. Sawa. Vikwazo vinatokea hapo vingi.
Wanashangaa kuna simba anaweka limitation, na sio tu simba amekaa, lakini wanashangaa simba anaunguruma. Anashangaa kuna watu wameapa kwamba wewe huduma yako lazima ife, kwamba wewe hapo uchomoke, ufiki.
Ufiki. Na hao ni wengi sana.
Ni wengi. Lakini sio tu kwa upande wa watumishi, kuna watu wanafanya biashara Jimmy, lakini unashangaa kwenye hiyo biashara toka umeanza kufanya, mwanzoni ulianza vizuri sana, mwanzoni ulikuwa na nia nzuri sana, na ni kawaida Jimmy. Samson wakati anaanza safari, simba hakukaa mwanzo wa safari. Wakati wanaanza safari na wazazi wake, wasingeamini kwamba kuna simba mbele.
Wala kuwaza vizuri,
Kwa safari kwanza ilianza vizuri sana. Popote ambapo unanitizama, kumbuka na fahamu kwamba simba hakukaa mwanzo wa safari, alikuja katikati.
alikuja kati.
Kwa mara nyingi sio shughuli kuanza jambo.
It's very easy kulianza
Kulianza ni jambo rahisi, lakini ni wachache sana wanaweza kulimaliza jambo ambalo wamelianza.
kabisa.
Kitu kingine ambacho unaweza ukajifunza hapa, pamoja na kwamba Samson alikuwepo, babake alikuwepo, mamake alikuwepo, simba alimuungurumia Samson peke yake. Simba hakungurumia wazazi. Na hii inawachanganya sana watu wengi Jimmy. Watu wengi wanapokuwa wamejikomiti kwa Mungu zaidi, huwa wanajiuliza kwa nini ndo vita inakuwa kubwa zaidi. Unajua, wadada waliookoka ndio wadada wanao struggle kuolewa kuliko wadada ambao hawajaokoka. Utashangaa waliookoka ndio wana struggle kwenye biashara kuliko wasiookoka.
Why?
Jibu lake ni rahisi sana, ni kwa sababu waliookoka wamebeba kusudi la Mungu, wanajua wanatakiwa kufanya nini Timna. Kwa hiyo simba hayuko interested na baba, kwa sababu baba hana kusudi, mama hana kusudi, kusudi analo Samson.
Mwenye kusudi ni Samsoni.
So kuna watu ambao sasa hivi mmefika sehemu mnatamani kuquit. Leo inazungumza na wewe, you are a Samson.
Amen.
Wewe ni Samson.
Yes.
Ndio maana hiyo vita iko kwako. Sasa achana kujilinganisha na wenzako, kwa sababu kuna wenzako hawapigani vita unaopigana wewe, kwa sababu hawana kusudi lolote.
Ndio.
Na nisikilize kwa makini, kuisikia simba kuunguruma ni kitu cha kawaida sana. Hata kama ulilolifanya lina Mungu, simba ataunguruma tu. Jimmy, sisi kwenye huduma toka tumeanza tumesikia sauti ya simba. Kuna wakati imefika sehemu unahisi jamani, am I in the right position? Kwamba hichi ninachokifanya kwani Mungu yuko wapi? Lakini hatukuquit. Kwa hiyo kusikia sauti ya simba kwenye kila eneo la maisha yako utaisikia mungurumo wa simba. Na siku zote ukiwauliza waliofanikiwa ni watu walioishinda fear, walioishinda hofu ya kupambana na simba.
Kati.
Sasa unajua, wakati tunazungumza kwa habari ya Samsoni, Biblia imetupa lugha ya simba, lakini katika ulimwengu wa roho sasa hivi kila mtu anapambana na simba. Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu kwenye biashara, imefika katikati, ilianza vizuri, imefika katikati, unaona ngoja ni quit, niingie kwenye biashara nyingine. Kama hautapambana na simba, na kuhakikishia hiyo biashara nyingine utakayoingia ita reach sehemu, kwa sababu kazi ya simba ni kukusubiri njiani. Utaanza, atakuacha uanze vizuri, lakini kama hautakubali kupambana, the same simba uliomkwepa kwenye biashara ya chakula utamkuta kwenye biashara ya kilimo. Kwa hiyo issue sio kuquit, issue ni kupambana. Ndio maana nataka tuone nini kilitokea kwa Samson.
Sawa.
Ukisoma kwenye mstari wa 6, ngoja nianzie wa 5 kabisa.
Wa sita. Sawa. Sawa.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka hadi Timna. Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, mara mwana simba akamungurumia. Sasa ona mstari wa 7 unavyosema, Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Kuna kitu hapa ambacho nataka ukione. Roho wa Mungu Hakushuka kabla ya simba kuunguruma.
Mhm.
Roho wa Mungu alishuka kwa nguvu kwa Samsoni baada ya simba kuunguruma.
Mhm.
Manake nataka kuzungumza na mpenzi mtazamaji ambao unanisikiliza sasa hivi.
Mm.
Nguvu ya Mungu haishuki kabla ya changamoto.
Mm. Mm.
Baada ya simba kuunguruma, ndio Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu. Na kwa nini alishuka kwa nguvu kwa Samson? Kwa sababu baada ya simba kuunguruma, Samson hakukimbia.
Mm.
Na Samson aliposimama ili apambane na simba, kwamba niko tayari kupambana na simba, Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka.
Na simba akashuka.
Kwa Roho wa Mungu hashuki kwa wanaokwiti.
Mm.
Roho wa Mungu hashuki kwa wanaokimbia vita.
Mm.
Roho wa Mungu anashuka kwa nguvu kwa wale walio tayari kupambana na simba.
Mm.
Ninazungumza na watu ambao wananitazama sasa hivi, ambao wamechoka kwa situation ambazo wanazipitia sasa.
Mhm.
Unisikilize, kabla haujaquit, amua kwamba mimi niko tayari kupambana na hii situation iliyoko mbele yangu.
Yes. Yes. Yes.
Ukisha kuwa tayari kupambana, Roho wa Mungu atashuka.
Yes. Shuka.
Na Biblia imeongelea vizuri sana. Biblia haisemi Roho wa Mungu tu alishuka.
Mm. Mm.
Biblia inasema akashuka kwa nguvu.
Mm. Mm.
Maanake kumbe kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akashuka na asishuke kwa nguvu.
Mm. Mhm.
Lakini kwa Samson alishuka kwa nguvu.
Mm. Mm.
Kwa nini huyu Roho wa Mungu alishuka kwa nguvu? Baada ya Roho wa Mungu kushuka na hizo nguvu zake, akabadilisha mindset ya Samson.
Mm.
Samson alipomwangalia yule simba akasema, no, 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 no. We simba ni mdogo sana kuliko kusudi nililonalo. Yaani mimi siwezi kushindwa kupita hapa nikashindwa kumwona yule mrembo.
Mm.
Lazima nikutandike, lazima nikupige.
Mm.
Kwa ile nguvu iliposhuka ndani yake ikaonyesha tatizo namna lilivyo dogo kuliko matokeo ya kule anakwenda.
Mm.
Nguvu ya Mungu ikishuka ndani yako, mpenzi mtazamaji, itakuonyesha faida ya hilo kusudi ulilonalo, namna itakavyokuwa kubwa kuliko changamoto ulionayo sasa hivi. Na ukifanikiwa kuona kusudi jinsi lilivyo kubwa, utakuwa tayari kupitia kwenye hiyo changamoto ambayo unapitia nayo sasa hivi.
Mm.
Jimmy, ninaamini kabisa huu ufunuo ambao Roho Mtakatifu anawachia, kuna mtu yuko nyumbani anasikiliza na anajua, na anavyonisikiliza anaona kabisa ni Mungu anazungumza na yeye.
Eh? Uh-huh. Naam. Yes. Yes. Yes.
Kuna watu ambao wamekwama, kuna watu ambao wanasema sasa hivi tunataka kuacha kwa sababu tufunge duka Kariakoo, tufunge biashara, tufunge kampuni kwa sababu madeni yamekuwa mengi.
Mm. Tufunge duka Kariakoo. Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi nakwambia huyo ni simba, na simba katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Nisikilize kwa makini kitu ambacho nataka kukifunua zaidi.
Mm.
Huyu simba kama angekuwa ni simba wa kimwili, Samson asingehitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu simba alikuwa ni simba wa kiroho, Samson alihitaji also nguvu ya kiroho.
Mm. Mm. Hapo naanza kukuelewa Bella.
Lakini simba alivyokuwa barabarani alionekanika simba kabisa kama simba wengine.
Kabisa, kabisa.
Lakini ili uweze kumshinda yule simba hakuhitajika kuwa na misuli, maana Samson alikuwa na nguvu za kimwili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuhitajika tu uwe na nguvu za kimwili, ila ilihitajika kuwa na nguvu za kiroho, kwa sababu chanzo cha yule simba sio kimwili, ni spiriti ambayo imekaa ili kuhakikisha haufikii kusudi ambalo Mungu amekuitia.
Mm. Mm.
Na leo hii nataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatutazama, kila mmoja ambaye anatusikiliza, popote ambapo ni changamoto umekuwa nayo kwenye mahusiano, kwenye afya, kwenye karia, nataka kuomba na wewe kwamba Mungu mkono wake ukakuguse hapo ulipo, na baada ya maombi haya ukawe na nguvu mpya ya kuendelea mbele ya kule ambapo unataka kufikia.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Sisi kama watumishi wako tukiwa kwenye hii madhabahu tumezungumza neno lako kwa ufasaha kama ambavyo umeliachia ndani yetu, na kuna mtu ambaye amelipokea sawasawa na Mungu ulivyoliachilia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia nguvu mpya pale ambapo amekwama. Ninaachilia nguvu mpya pale ambapo alitaka kukata tamaa. Kila spirit ya limitation ambayo inamzuia asifike kufikia malengo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikakuachie kuanzia sasa, ikakuachie kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Yes.
Nguvu yoyote ya giza ambayo inakufuatilia, as I speak right now, ninavyozungumza sasa hivi, kwa mamlaka nilionayo, popote ulipo, popote ninaposikika, ninaamuru hiyo nguvu ya giza ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Yes.
Asante Mungu kwa sababu neno lako linasema chochote tukiombacho tukiamini kimekuwa, na sisi tumeomba na tumeamini na imekuwa kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.
Amen.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.